Naam, asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Baraka 1 TV kokote ambako unakuwa kuna tusikiliza moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town DJP. Mtatuia radhi sana, mtatuia radhi kwa hizi siku nne ambazo tumekuwa kimya bila kutoa taarifa yoyote ile. Ni kulingana tuna mambo ya kiufundi na pia mikakati mingine ya michakato ambayo tuko tunafanya ili kuwa tunawaleteni taarifa ambazo ziko na uhakika za ukweli na zenye kuwa na mafundisho pia ndani yake, kwa sababu nilisema tutakuwa tuko na andaa ile zile habari zetu za moto ambazo zitakuwa ziko zinakujieni kila siku asubuhi, mchana na jioni, na pia tunakuwa tuko tunafanya uchambuzi wa habari ambazo tuko nazo mezani. Kwa hiyo siku ya leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 17 za mwezi wa 5 2024, tukiwa tunaelekea kugawa mwaka katikati, na tutakuwa na mambo ambayo tutazungumzia. Kwanza nataka nigusie hali ambayo sasa hivi imeendelea baada ya mazishi ya wale watu 35 ambao wamezikwa baada ya jeshi la Rwanda na serikali ya Rwanda RDF ambao wanashirikiana na M23 pamoja na Alliance fleuve Congo kuweza kutupa makombora kwenye kambi ya wakimbizi na kuua watu 35 na wengine kadhaa kujeruhiwa. Kisha pia serikali ya DRC kuweza kufanya mazishi ya kitaifa, kitu ambacho kinakuwa kina mtazamo mwingine, kwa sababu nchi kama nchi inapofanyiwa vitu kama hivi inakuwa sio muhimu sana kwa wananchi kwa serikali kufanya hivi, lakini inatakiwa pia iweze kujibu kulingana na kile ambacho kimefanyika. Kwa hiyo hii ndio mambo ambayo tutazungumzia siku leo, na pia tutazungumzia kuhusiana na vifo vya watoto wawili ambao wamezama maji jijini Uvira baada ya kwenda kuoga katika ziwa Tanganyika. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na hii ni B1 TV. Ili kuwa kwanza kupata hizi taarifa zetu kila siku, tafadhali sana unaweza uka like na uka subscribe Baraka1 TV, pia ukashare na kucomment, na kwa ni jambo la maana sana. Endelea kusubscribe kwa sababu wewe ndiye mtu pekee ambaye unatufanya sisi tuendelee kuwa na kupata nguvu, kwa sababu unapo subscribe, unapo like, unapo comment, unakuwa unaendelea kutupa nguvu za kutosha. Kwa hiyo tutagusia hizi mada mbili, na katika uchambuzi wetu nakuwa niko peke yangu, lakini tutaweza pia kuwa tuna share idea na watu wengine ili kuona ni kitu gani muhimu, ni kitu gani cha nguvu ambacho tutakuwa tunachangia ili kuweza kupeleka ili gurudumu mbele. No, tuanzie hapa hivi. Nafikiri sio siri kwamba juzi kati hapa kumefanyika mazishi ya watu 35 ambao waliuliwa kwa mabomu ambayo serikali ya Kongo inasema ni mabomu kutoka Rwanda. Jeshi la Rwanda RDF ndiyo imetupa mabomu ndani ya kambi ya wakimbizi na kuua watu 35. Wakimbizi hawa sio wakimbizi wa nje, ni wakimbizi wa ndani ambao wamekimbia vita kutoka Rutshuru, kutoka Masisi, kutoka sehemu zingine ambako M23, Alliance fleuve Congo na RDF ya Rwanda wamedhibiti na kuona kwamba ni vyema wakimbilie kwenye kambi ambazo zinapatikana jijini Goma na hivyo kuweza kuepukana na vita ambavyo viko vinaendelea. Lakini jambo la kushangaza, licha ya Umoja wa Mataifa na kuwa na vipengele ambavyo haviruhusiwi nchi moja kushambulia nchi nyingine ama nchi moja kuivamia nchi nyingine, nchi hii waga inapata malipizi na waga inasusiwa na Umoja wa Mataifa. Lakini hii hali imekuwa ni tofauti sana kwa Kongo, kwa sababu ukiangalia hapa uvamizi hii special operation ya Urusi kwa Ukraine, angalia jinsi Umoja wa Mataifa walivyoipiga vikwazo Urusi. Nchi zote za Ulaya zimepiga vikwazo Urusi, Marekani na wengine hivyo hivyo. Lakini hali ambayo iko inaendelea Kongo sasa hivi, Rwanda iko inaivamia Kongo na nchi zote za Ulaya zinajua kwamba Rwanda ndiyo iko inaivamia Kongo. Rwanda ina majeshi yake ndani ya ardhi ya Kongo, lakini hakuna vikwazo vyovyote, hakuna kitu chochote kigumu ambacho Umoja wa Mataifa ama nchi za Ulaya zimefanya ili kuistopisha Rwanda. Rwanda inaenda mbali zaidi. Sio mara ya kwanza mabomu kutoka Gisenyi, Gisenyi na sehemu zingine za Rwanda kuingia Goma. Sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza mabomu kutoka Rwanda kuingia Goma. Hii ni kihesabu kwa mwaka jana na mwaka huu, ni mara ya tatu. Lakini ni vikwazo gani ambavyo Rwanda inapewa? Hakuna. Tunaweza kusema kwamba Umoja wa Mataifa wako wanaelewa na wanajua, na ni wao ambao wako nyuma ya huu mpango mzima wa Rwanda kuendelea kufanya mauaji ndani ya Kongo ili kuyumbisha usalama ndani ya Kongo, waendelee kupora mali zao, ili kila mtu ana uhakika nalo. Lakini sitagusia sana hili swala kwa sababu tushalizungumzia mara nyingi. Serikali ya Kongo yenyewe sasa inafanya jitihada gani? Serikali ya Kongo yenyewe inajidhatiti vipi kuhakikisha kwamba inalinda usalama wa raia na mali zake na mipaka ya nchi yake? Serikali ya Kongo inafanya kitu gani? Nirudi nyuma kidogo. Nilizungumzia juu ya operesheni pia ambayo Israel iko inafanya dhidi ya Palestina, Hamas. Wakati Hamas iliingia Israel na kuua watu wasiopungua 10 na kupiga risasi ndani ya Israel, haikuchukua masaa 24 Israel iliingia Hamas. Israel iliingia Palestina kwanza kuwatwanga wa Hamas, na mpaka leo operesheni inaendelea, wako wanapiga wa Hamas. Sasa Congo, Republique Democratique du Congo, DRC, ni mara ngapi tushavamiwa, tushapigwa na Rwanda mabomu? Tumechukua reaction gani? Serikali ya Kongo inafanya kitu gani? Hebu angalia jinsi wameua watu ndani ya nchi kabisa, watu 35 wanakufa na wengine wamekufa pia Ituri, wameuliwa na Codeco juzi tena. Mauaji yanazidi kuendelea. Hivi serikali ya Kongo inaonaga ya mauaji, inajua ya mauaji, wanasikia, wanaelewa, ama vichwa vyao havipo kwenye sayari ya dunia ambayo sisi tunaishi? Vichwa vyao vipo kwenye sayari nyingine. Labda tuseme hivyo kwa sababu unapomwachia mtu nafasi ya uongozi, unampa uongozi. Uongozi maana yake ni kupangilia mikakati ya kesho itakuwa vipi na leo tuko vipi, tunafanyeje ili maisha yaweze kuwa vizuri. Wale ambao uko na waongoza wawe katika misingi sahihi, misingi mizuri. Kwa neno nyingine, uongozi ni ulinzi. Kumuongoza mtu ina maana utamlinda kwa kila kitu ili yule mtu awe salama. Lakini viongozi wa Kongo wapi? Wapi kabisa, wapi kabisa. Kitu ambacho wako wanawaza wao tu ni mapost. Hii jinsi serikali haijatoka, mawaziri hawajatangazwa, ndio kila chama cha siasa, kila mwanasiasa yuko anawaza jinsi gani atapata post, jinsi gani chama chao watachaguliwa, jinsi gani watafanya hicho tu. Tunaelekea mwaka mzima tokea tufanye uchaguzi, serikali bado haijatoka. Mwaka mzima tokea wamchague waziri mkuu, miezi miwili inaenda hivi, serikali bado haijatoka. Wakati nchi zingine zote ambazo zilichagua nyuma ya Kongo zishatoa serikali zao na kazi inaanza, lakini si yetu bado. Kwa hiyo ni hivi ndugu zangu, watu wameuliwa kwa mabomu ya Rwanda na serikali ikajiruhusu kufanya mazishi ya kitaifa, na wanaongea kabisa kwamba mazishi ya kitaifa, ndugu zetu wamekufa, wamepigwa mabomu na jeshi la Rwanda. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa angalieni, tuombeni jamani, mko mnafanya komedi, mko mnafanya nini? Rais Felix, tokea uanze kuzunguruka, uanze kutembea, hauko unaona watu jinsi wako wanakufa.
Waziri mkuu mama, uoni kwamba hawa ambao wako wanakufa ni watu ambao wamezaliwa na wanawake? Hamko mnaona hivyo? Ni kitu gani mnafanya ili kuweza kustopisha hivi? Leo hii Corneille Nangaa yuko nazidi kusonga mbele, M23 wako nazidi kusonga mbele. Serikali mnafanya nini? Mnaishia wapi? Kwa hiyo watu wa Goma, wa Nord Kivu na Republiki mzima, inabidi nyinyi wenyewe, sisi wenyewe tusimame kama mtu mmoja kutetea taifa hili. Maana serikali ambayo iko inaongoza taifa hili ni serikali ya watu ambao hawajielewi. Inabidi sisi wenyewe tusimame tutetee ili taifa. Hatuwezi tukawaachia tuongozwe na watu ambao hawaelewi uongozi ni nini, tuongozwe na watu ambao hawajui maana ya uongozi, tuongozwe na watu ambao watu wako wanauliwa, wao wanaona ni kupigania tu sehemu zao za kuwa mawaziri, za kuwa viongozi wa makampuni ya serikali. Hapana. Tunatakiwa tusimame ili kuweza kutetea taifa hili, maana taifa hili la Kongo ni moja, na kila mkongomani yupo sambamba na mimi kwamba hakuna Kongo nyingine zaidi ya hii ambayo Lumumba alituachia, ambayo babu yako wewe alikuachia, babu yangu aliniachia, babu zetu walituachia. Viongozi ambao tuko nao sio wa kutegemea. Leo watu wako wanauliwa kila siku, hakuna kitu ambacho kinafanyika. Tunaweza tukajiuliza hivi kitu ambacho Rwanda walisema, Rwanda, rais wa Rwanda alisemaga kama Kongo itajaribu kusema kwamba iingie Rwanda ama ifanye action yoyote ile Rwanda, wao wako tayari moja kwa moja, hawatauliza mtu, hawataambia mtu, wako tayari moja kwa moja kutuma majeshi na kuvamia. Sasa sisi tuko wapi? Tuko tunafanya nini? Alafu kitu cha kushangaza, hebu angalia sasa, raia wa Kongo ni kama vile wamekwisha kuzoea mauaji, wamekwisha kuzoea mauaji, fasi watu wanauliwa, lakini zile action za nguvu kwamba zikamatike, kusema raia isimame tufanye jambo la maana, hakuna. Watu wanaenda wanazika tu, wanafanya vya kufanya, wanakuja wanarudia, na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Ina maana ile inakuwa ni kawaida. Hakuna kwamba jinsi ndugu zetu wameuliwa na sisi serikali sasa tunasimama tunavamia Rwanda, tunaingia, tunapiga. Kwanza utendaje Rwanda wakati adui yuko ndani? Utena piga Rwanda na Rwanda yuko ndani ya nchi. No. Inatakiwa kwanza hawa ambao wako humu ndani kwanza wadhibitiwe. Wa Corneille Nangaa kwanza wale ndio wadhibitiwe kwanza wale. Wale wakidhibitiwa itakuwa ni sehemu nzuri ya kusema kwamba tunavuka sasa, jinsi Mamadou alifanyaga. Akawadhibiti kwanza huku, akawatwanga, akawapiga, akawapiga, wakakimbia, akawafuata mpaka kule karibu waingie Rwanda. Unaona? Ili ndio inatakiwa ifanyike. Sawa. Kwa hiyo kwa mtazamo ambao mimi niko nafikiria, inabidi kabla ya kusema kwamba waende waingie Rwanda, Kongo inakosa nini? Inakosa nini ya kuweza kumaliza kabisa huu uasi, kumaliza kabisa mambo ambayo yako yanaendelea? Wewe unafikiri Rwanda atatoa vikosi vyake huko ndani kwa amani tu hivi hivi? Hawezi toa. Yule anatakiwa moto juu ya moto. M23 kutoka huko ndani haitatoka, inatakiwa ipigwe. M23 inatakiwa ipigwe, sababu ikipigwa ndio utapata nafasi sasa kusema kwamba wamekimbia na tunaweka mipango sahihi. Kama ni kuingia Rwanda, watu wanaingia Rwanda, wanapiga kule, wanatwanga kule na maisha yanaendelea. Kwa hiyo mauaji ambayo yamefanyika, watu wamekwenda wamezikwa, lakini kitu mimi kimenishangaza tu ni kuona kwamba ni kama serikali yetu nayo pia inaridhika jinsi wananchi wake wako wanauliwa, kwa sababu serikali ambayo iko responsible kabisa, nchi moja ivamie nchi nyingine iue watu alafu ikae kimya bila kufanya kitu, hapana. Hii serikali haiko responsible. Ni serikali ya watu ambao hawajielewi. Leo Tshilombo yuko anafikiria kubadilisha katiba ya nchi. Unafikiri katiba ya nchi ndio yenye ilicreate M23?
Ndio, katiba iko na mapungufu fulani fulani, lakini ila haiko priorite, haiko kipaumbele kubadilisha katiba. Kipaumbele ni kuleta amani ndani ya mashariki ya Kongo, kuleta amani ndani ya nchi nzima. Hicho ndio kipaumbele cha Wakongomani. Wao wanataka tuambie ubadilishe nani katiba? Katiba sisi inatusaidia nini? Tunatakiwa kwanza amani ya kudumu, kisha katiba tuje tubadilishe. Hiyo inaweza kuwa ni jambo la pili, inawezekana, lakini sasa hivi kwanza amani ndio jambo la muhimu. Kufa kwa watu, kupoteza mali kwa watu, watoto wanakufa, wakina mama wanakufa, wazee wanakufa, watu wanakimbia wanaacha makazi yao. Hivi jinsi niko nasema hapa, Rwanda iko inaenda inaweka Wanyarwanda katika vijiji ambavyo watu wako wanakimbia, kama hamna habari. Wako wanaenda wanaweka watu katika vijiji ambavyo watu wengine wanakimbia. Wakongomani wa kweli wanakimbia. Wao wanaenda wanaweka watu wao ili waweze kutimiza ile agizo lao ambalo wako nalo. Kwa hiyo tunahitajika kuwa makini sana, kila mkongomani kokote aliko. Narudia tena, hapana kuiamini serikali yetu, sababu ni serikali ya watu ambao hawajielewi, ni serikali ya watu ambao wako wanapigania tu maslahi yao wenyewe, lakini hawajali wananchi wanaishi vipi na watalindwa namna gani. Kwa sababu hichi kitendo cha kuliwa cha watu, watu wanauliwa, alafu serikali inakaa kimya, inashindwa kwenda kujibu mashambulizi. M23 Alliance Fleuve Congo iko inasonga mbele, iko inasogea mbele, iko inaenda mbele, lakini wapi, kimya tu. Leo Rubaya tayari imekwisha kwenda, wanafikiri wataiachia, wanazidi kwenda, na wakati pale ndo kuna cobalt ambayo iko inahudumia dunia nzima, iko pale. Bo, ni hivyo. Sisi tunasema ili kuweza kuamsha hisia za watu, watu waamke na wakuwe wanajua namna gani ya kutetea nchi zao. Nafikiri kwamba tuko tunaangalika vizuri sana Australia, Canada, Europe, US, kote kule ambako mko mnatutizama. Jamani, nilisema kwamba tulipoteza vifaa vya kazi na pia namba ya simu yetu ya zamani ilipotea na hii hapa ndio ya mpya. Kwa hiyo ingizeni hii namba kwenye magrupu ya WhatsApp ili muweze kuwa mnapata habari za moto za uhakika za kila wakati. Na kitu kingine pia ambacho nasisitiza tu ni kuendelea kuwa pamoja, kwa sababu hivi tumekwisha fikisha K10, tunaelekea 11, 12, 15, 20 na tusonge mbele tupate silver ya YouTube. Ni jambo ambalo pia napenda sana kutoka kwenu, kwa sababu bila hivyo mtakuwa hamtupi nguvu. Tupeni nguvu, na nguvu zenu ni kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Share kwa watu wengine, magrupu mbalimbali. Inakuwa ni jambo la maana sana. Mimi ni Wajabu Kiza Kabonga, na kuacha uweze kuona jinsi mazishi yalivyokuwa, jinsi watu walivyokuwa wanaomba silaha waingie Rwanda, jinsi watu wanavulia huzuni kwa ya kupoteza ndugu zao, jamaa na marafiki. Inakuwa iko hivyo. Na pia kitu kingine ambacho pia nilitaka nigusie ni kusema kwamba Uvira leo tarehe 17 majira ya jioni, watoto watatu ambao walikuwa wanaenda kuoga ndani ya ziwa Tanganyika maeneo ya Mulongwe, Kakungwe, chini tu ya moskea ya Mulongwe, kule chini kabisa baharini. Unajua viziwa limepanda sana, ziwa Tanganyika limepanda sana, na nyumba ambayo watoto walikuwa wanapanda wanatumbukia, wanaruka ndani ya maji. Kwa bahati mbaya wawili ambao walitumbukia ndani ya maji ndani ya ziwa Tanganyika wakawa wamepotea, walipotea katu katu. Kisha yule mmoja ambaye alikuwa amebaki ikabidi aanze kupiga mayowe na kuwaita watu ili kuomba osekuru. Na baadaye katika wale wawili ambao walipotea ndani ya maji, mmoja ndiye alipatikana, na alipatikana tayari amekwisha kufa, na mtoto mwingine mmoja ndiye ambaye hakuonekana, licha kwamba vyombo vya usalama na watu wengine wanajaribu kuangalia jinsi gani watampata, lakini mpaka sasa hivi mtoto hajapatikana, na yule mmoja ambaye ni maiti ndiyo imepatikana, na taratibu za kuweza kushughulikia maiti ndio ziko zinaendelea. Kwa hiyo nakuachia hizi taarifa mbili uweze kuziangalia kutoka Baraka1 TV. Rajabu Kiza Kabonga.
Kama hivi atawaza bawili bora. Tena wamfamili. Au Hapana.
Ukiona unashindwa unaacha, ukiona unashindwa unaacha, kwa sababu hatuoni kazi yako, kwa sababu hatuoni kazi yako. Oh, chiri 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 mwami, oh chiri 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 mwami, oh chiri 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 mwami, oh chiri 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 mwami. Ukiona unashindwa unaacha, ukiona unashindwa unaacha, kwa sababu hatuoni kazi yako.
Sasa Tshilombo, tupe bunduki, tupige Rwanda. Sasa Bemba, ya kwa nini? Chunga nchi. Sasa Tshilombo, bunduki, tupige Rwanda. Hata Kagame akicheza tutamupiga.